Tena sehemu ya mazungumzo, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi kumbuka hii ni Jambo Tanzania, na tayari niko na mgeni wangu wa kwanza kwa siku ya leo, naye ni Maalim Swahib. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya dini ya Kiislamu na tunazungumza kuhusiana na sikukuu ya Eid el-Fitri. Karibu katika kipindi cha Jambo Tanzania asubuhi hii.
Asante. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Idi Mubarak.
Nashukuru.
Asante.
Nadhani kuna namna yake nzuri zaidi ya kujibu. Haya.
Nasema min alfaizin.
Aha.
Naam.
Karibu katika kipindi hiki. Leo ni sikukuu ya Eid.
Naam.
Tunafahamu waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote wanaungana pamoja kusherehekea sikukuu hii. Kwanza kwa kuanza tu, nini maana ya sikukuu hii ya Eid?
Ndio. Sikukuu hii dada, ni kwamba ni kuonesha kwamba kuna kitu kimefanyika kimemalizika. Kwamba ni kilele kwamba watu walifunga Ramadhani kwa siku 30 au 29, kwamba leo sasa ile safari ya siku 30 au 29 kwamba leo imekoma. Kwa hiyo tunakwenda katika maisha mengine, yale maisha ambayo sasa leo sasa tukiambiwa katika Idi ni haramu kufunga. Yaani hata kama na imani kiasi gani, kwa sababu mimi ni imani sana, mimi ni napenda dini yangu sana, nampenda Mungu wangu, lakini leo kule ruhusa kufunga hamna. Kwa hiyo leo ni siku ya kula. Kwa hiyo unaposema Idi ni kuonyesha kwamba ile safari ya siku 30 au 29 kwamba imekoma, tunarudi katika maisha yetu ambayo tulikuwa nayo katika miezi ya nyuma kabla ya Ramadhani.
Kwa hiyo Idi mosi leo na kesho Idi pili hauwezi kufunga.
Naam. Kesho waweza kufunga.
Ah.
Idi pili ni sisi tulijipangia tu kama kwa sababu kwa serikali yetu, lakini kidini inatamka ni leo tu. Kwa kesho mtu anaweza kufunga kwa siku zingine, lakini kwa leo tu ndio inakatazwa.
Aha.
Kwa kesho mtu anaweza kufunga.
Aha. Ehe, umuhimu wenyewe sasa kabisa wa siku ya Eid ni upi?
Umuhimu wa siku ya Idi ni kuonesha kabisa ni furaha, kwamba tumeambiwa katika hadithi ya dini yetu ya Kiislamu kwamba mfungaji, mtu akifunga Ramadhani ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni ile siku ambapo anakula kama leo. Yaani sisi kwa Uislamu kama leo tunaona kama tumezaliwa upya. Yaani kila Muislamu kama mtoto mchanga, kama mtoto mchanga. Kwa hivyo umuhimu wa leo ni kwamba leo watu wameweza ibada yao na leo wanakwenda katika maisha mapya. Kwa kwao leo ni siku ya ibada, si siku ya anasa. Kwa hiyo ni siku ya ibada kuonesha kwamba tumetoka katika sehemu fulani tunakwenda katika sehemu fulani, kwamba leo sasa tunaanza tena maisha mapya ya ibada nyingine. Ile tulikuwa nayo tunaendelea nayo. Kwa hivyo ni tunaposema umuhimu wa siku ya Eid ni kwamba ni siku ya furaha na ni siku ambayo na sisi furaha yetu tuwape watu wengine ambao pia wako Waislamu, kwa sababu Waislamu pia na wao kama wewe hivi, kama na wewe share na sisi katika furaha.
Bila shaka nitaalikwa baadaye.
Naam.
Mbali na swala ya Eid leo, waumini wa dini ya Kiislamu wana wajibu gani wa kufanya leo siku kama ya leo?
Wajibu wao leo ni kutenda mema kwanza, ili kuonesha kwamba tumemaliza kazi. Kwa hiyo yale mema waliyofanya katika Ramadhani leo ndio mwanzo, kutaka ndio mtihani wa mwanzo kwamba kweli mmefuzu au mmefeli. Zile siku 30 29 ambazo tumefanya imekuwa kambini, sasa leo mnakwenda katika maisha mapya. Nataka tu ili dunia ijue kwamba kweli hawa watu wamefeli au wamefaulu. Yaani tuko kambini, sasa leo tunacheza mechi. Sisi kwetu ni mechi. Nataka tuoneshe kwamba ile kambi iliyoweka nje ya nchi au ndani ya nchi imefanikiwa au imeanguka ni leo. Kwa hivyo tunataka tuoneshe upendo kwa watu wengine ambao pia sio Waislamu. Kwa hivyo ili wao waone kwamba hawa wenzetu kweli siku 30 walizokuwa nazo 29 zina matunda fulani. Kwa hiyo umuhimu wa leo kwa watu wengine na kwa sisi wenyewe ni kuonesha matunda mema kwa jamii iliyotuzunguka, waone kwamba hawa wenzetu tuko katika ibada na waone matunda mazuri.
Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa mara baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuanzia siku ya Eid na siku zinazoendelea mbele, vile vitu ambavyo watu walikuwa hawavifanyi wakati wa mfungo wa mwezi wa Ramadhan, kwa maana ya matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, basi ikifika siku ya Eid ndo kama vile watu wakifungulia ndo wanashereheka namna hiyo.
Ndio, ndio, ndio. Naam, naam.
Yaani kama mtu alikuwa hanywi pombe basi ndo atakunywa pombe na mambo mengine yanayofahamika ambayo ni maovu.
Dada,
Hili lina yani likoje hili?
unajua kuna dhana mbili tofauti. Dhana ya Mungu alipoleta Ramadhani na sisi tuliopewa Ramadhani ni vitu vile tofauti. Mungu ameweka Ramadhani kwamba iwe ni mwanzo wa maisha mema kutoka pale mpaka mwisho wa maisha yako. Sisi Waislamu tuliofunga tunachukua Ramadhani kama ni jela. Kwa sababu sisi tunachukua kama leo tunatoka jela. Sasa tulikuwa jela, leo tumefunguliwa, milango iko wazi. Kwa hiyo tumerudi uraiani tukafanya yale ambayo sasa tukakula tuweze kufanya jela. Wakati lengo la Mungu kwamba Ramadhani ni mwanzo wa mafunzo, kwamba kuanzia leo ukipomaliza Ramadhani basi uende hivyo hivyo ulivyokuwa katika Ramadhani mpaka mwisho wa maisha yako. Sisi tunaona kama Ramadhani ni jela, kwa hiyo tumetoka jela, hatuna haja kuishi ndani jela jela. Kwa tuko uraiani. Wakati lengo la Mungu Ramadhani iwe ni mwanzo wa maisha mapya. Sisi tunaona Ramadhani ni jela, ndio maana tunataka kurudi katika yale ambayo tulikuwa tumemisi muda mrefu. Tunasema tunataka tufanye pombe kama nilivyosema, tufanye maasi mengine ambayo sio hatukuwa tunafanya katika Ramadhani. Sasa hili dhana tofauti ni watu kutokuelewa wametoka wapi. Hawajajielewa watu walikuwa wapi na wamefanya nini. Kwa hivyo kwa kutokuelewa tulikuwa wapi na tumefanya nini, ndio hayo unazungumza wewe. Lakini mtu anayejielewa kwamba ametoka wapi, amefanya nini, hawezi kuharibu Ramadhani yake tena kwa muda mchache. Kama nilivyosema ndio kwamba pombe zimekuwa ni nyingi na Kuna mengi ningezungumza hapa katika, kama ungeniruhusu ningezungumza mengi kushukuru upande wa serikali ambapo wametusaidia mengine ambapo sisi mashehe hatuwezi kuyasema. Kwa mfano mkuu wetu wa mkoa hapa Bwana Paul Makonda, sio jambo zuri sana dada, jambo zuri sana ambalo nimefurahi sana kabisa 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 kwamba ulevi wa barabarani sasa usikukome. Mheshimiwa Majaliwa naye waziri mkuu naye kazungumza ukome. Kwa tupate faraja, japokuwa haya mambo yangezungumza viongozi wa dini. Sasa viongozi wa dini hata tukisema hakuwa atakayesikiliza. Kwa hivyo upande wa serikali tunashukuru Mungu kwamba mkuu wa mkoa na waziri mkuu wamesema mambo mazuri ambayo tungesema sisi masheikh. Tatizo kama hata tukisema sisi dada hakuna atakayesikiliza. Kwa hivyo dhana ni hiyo kwamba sisi tunaona kwamba tumetoka jela tumekuja uraiani, wakati Mungu alitaka mtoka katika kambi ya Ramadhani yale mema yaendelezwe mpaka mwisho wa maisha yetu.
Nyinyi sasa kama viongozi wa dini mnafanya nini kuhakikisha pengine hayo hayatokei sana, kwa sababu kweli yanatokea katika jamii, tunayashuhudia hayo. Watu waki siku ya Eid basi ndio kama siku ya mwanzo mpya wa maovu mengine. Nyinyi nafasi yenu ni ipi kama viongozi wa dini hapo?
Dada, ni swali zuri sana, lakini tatizo liko moja kwamba dini haina meno. Haina meno kwamba hata nikikuta wewe dada yangu sasa hivi unalewa siwezi kukutia ndani. Unaona? Tumebaki sisi ushawishi wetu tunakusema. Ushawishi wetu tumebaki katika kushawishi. Sasa una mawili, ufuate au usifuate. Lakini bahati mbaya nyingine, leo ukipita msikitini leo mchana utakuta kwamba watu hawa walikuwa wanakuja msikiti wako wapi? Utaona kama labda tulipata wageni wengi kutoka nje ya Ramadhani, nje walikuja Ramadhani. Sasa leo wale wageni wanarudi kwao. Lakini watu hapo nyumbani. Kwa hivyo unapozungumza pengine katika Waislamu 1000 mfano wake, wakuja msikitini watu 200 tu, 800 nzima haiji. Sasa ni ngumu sana kwa sababu unaongea na watu 200 tu, lakini nje kuna watu 800. Hata hawa 200 hawa si watakatifu. Hata 200 kuja si watakatifu. Ni wale pia na mapungufu ya kibinadamu. Kwa hivyo tunabaki sisi kushawishi kwa jamani, tusirudi kule tukokuwa mwanzo, tufanye hivi, tuweze, lakini anayekengeuka dada sisi hatuna mimi na kumfunga. Leo mkuu wa mkoa amezungumza shisha atafunga. Atakaye kama anavuta shisha atatiwa ndani.
Ndio.
Maneno mazuri. Atafungwa kweli. Lakini sasa kiongozi wa dini atakisema kwamba sina la kuzungumza dada, sasa huyo tushawazoea hao. Kwa hivyo tunazidi kusema sana na tusichoke, lakini jamii ndio hiyo dada tuzunguka.
Lakini Qur'an inasemaje kuhusiana na hili? Pengine kuna kitu mtazamaji anaweza kujifunza kwamba mtu ambaye amefunga vizuri na alikuwa anafanya matendo mema wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini sasa anafanya tofauti siku ya sikukuu ya Eid, kitabu chenyewe kitakatifu kinasemaje?
Ndio. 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 Swali zuri. Kitabu chetu cha Qur'ani na kinapozungumza habari ya kufunga kizungumza kwamba kwa lugha ya Kiarabu nisome kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni aya 184 katika sura al-Baqara, sura ya pili katika Qur'an. Kwamba enyi Waislamu wenye imani ya kweli, mmeamrishwa nyinyi mfunge, lakini funga hii si nyinyi tu, washafunga walikuwa kabla yenu. Mwisho akasema kwamba lengo la ibada hii ili nyinyi muwe wacha Mungu. Akasema lengo la ibada hii, lengo la ibada hii, kule kufunga kwenyewe kunatakiwa mwisho wake thamani yake ni ucha Mungu. Sasa kitabu kinasema hivi kwamba watu wakifunga wao wacha Mungu. Sasa ucha Mungu na dalili zake. Dalili zake hamna, tunaambiwa miongoni mwa dalili zake ni Mungu asikuone pale ambapo alipokataza. Yaani ndio dalili kubwa kama utajua mimi ni mcha Mungu si mcha Mungu. Mtu mmoja katika nyumba pale Kristo aliimba yule msanii wa Injili nafikiri asema utajuaje kama nimeokoka? Huwezi kuokoka kama nimeokoka.
Utamtambuaje kama ameokoka?
Maneno mazuri sana yale. Kwa hivyo anazungumza Mungu kwamba lengo la saumu hii ya funga ni ucha Mungu. Sasa ucha Mungu utamjuaje? Wakarahisisha wasomi wa dini ya Kiislamu kwamba dalili kubwa ya mcha Mungu ni kwamba Mungu asimuone pale alipokataza na asimkose pale alipomtuma. Basi kwamba jitahidi kama umefunga kweli, kama umefunga Ramadhani kwamba leo nimeanza Ramadhani, basi dalili yako kwamba kweli nimefeli, nimefuzu, basi ni Mungu asikuone pale. Kwa Mungu amesema hapa no, usiingie. Kasema yes, ingia. Basi hilo ndio lugha nyepesi kabisa.
Tukirudi tutakuja kuzungumza pia kuhusiana na mfungo ambao wanafunga siku 6 ule, maana yake hasa ni nini na kama ni lazima ama la.
Ndio. Hamna taabu, hamna taabu. Hamna taabu, hamna taabu.